GoFake Production.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili ushauri ningezingatia ningekuwa msanii.
We're too great to be landed.
Ningekuwa msanii, ningechukulia muziki wangu kama biashara na kuufanya kama biashara. Ningehakikisha najua nini inaendelea kwa biashara yangu ya muziki hata kama niko na manager na watu wengine wa kunisaidia. Hii ingezuia manager, label na watu wengine kunitumia vibaya. Ningehakikisha najua mkataba wangu kurekodi muziki unasema nini kabla ya kuusign, na ningetafuta wakili wa kunisaidia kuuelewa na kunipatia mawaidha kuuhusu. Ikifika ni wakati wa kujadili mkataba kurekodi muziki, ningetafuta wakili wangu, hata kama label inajitolea kunipatia wakili. Hii ni kwa sababu nikipatia wakili na label atanipatia mawaidha kulingana na venye label inataka. Pia ningehakikisha kila kitu label inasema itanifanyia kimeandikwa kwa huo mkataba kurekodi muziki. Hapa Kenya na nje ya Kenya, wasanii wamekuwa wakilalamika, label ilisema itafanyia kitu fulani lakini ikakosa kufanya hapo baadaye. Kwa wakati mwingi utapata chenye msanii anasema kufanyiwa na label hakikuwekwa kwa huo mkataba. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kila kitu tunakubaliana na label kimeandikwa kwa huo mkataba, kwa sababu hiyo mkataba ndio inaonyesha uhusiano wangu na label. Kabla ya kusainiwa na label, ningehakikisha niko na sababu ya kusainiwa. Ningejiuliza maswali kama nitafaidikaje nikisainiwa na label. Wakati wa kujadili mkataba kurekodi muziki, ningehakikisha naleta kitu kwa meza ili nipate deal mzuri. Wasanii wengi hupata deal mbaya kwa sababu hawana bargaining power. Bargaining power inaweza kuwa YouTube channel yangu iko na subscribers wengi, show zangu kuwa na watu wengi au kitu chochote ambacho kitafanya label ikubaliane na chenye nataka. Hapa Kenya kumekuwa na label mingi za kurekodi muziki. Ningeelewa ziko hapa kufanya biashara na si kunisaidia. Kabla ya kuingia kwa mkataba nazo, ningehakikisha naelewa unasema nini. Pia ningesaini kurasa zote za huo mkataba ili kuzuia kurasa zingine kuongezwa hapo baadaye bila mimi kujua. Wakati wa kujadili huo mkataba, ningehakikisha niko sober, hata kama pombe inapeanwa na label, ningehakikisha nakaa sober hadi hayo majadiliano yaishe. Hii ingenisaidia kufanya maamuzi mazuri kuhusu huo mkataba. Pia ningejiambia si lazima nisainiwe na label. Kusainiwa na label kuna faida zake na hasara zake. Hapa Kenya na nje ya Kenya, tumeona wasanii wakiumizwa na label. Kwa hivyo ningekuwa na uwezo wa kufanya usanii bila kusainiwa, ningekaa bila kusainiwa. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.